Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, mambo vipi? Karibu tena ndani ya PMTV na hii ni PM Sports Update na mimi ni Justa Julius ambaye nimekuletea taarifa kwa kufahamisha kwamba rekodi mpaka sasa zinambeba Benchikha. Huyu ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports ambapo kwa weekend hii siku ya Jumamosi wanaenda kukutana na Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Mpaka sasa Benchikha ambaye yupo sambamba kabisa na msaidizi wake Farid Zemiti wameshakutana na timu hiyo mara 10, ni kushinda mara 4, kupoteza mara 4 na mechi mbili kuisha kwa sare, kitu ambacho kinamfanya Benchikha kama yeye asiwe na pressure kabisa anapoenda kukutana na Wydad Casablanca. Benchikha kwa mara ya kwanza kabisa alikutana na Wydad Oktoba 14, 2013 akiwa kocha mkuu wa Difaa El Jadida ya nchini Morocco katika robo fainali ya kombe la FA la Morocco, ambapo mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya mabao 1-1, lakini akamaliza mechi hiyo kibabe kwenye matuta, chama lake likishinda goli 6-5 na kutinga nusu fainali. Lakini baada ya miaka kupita, msimu wa 2018-19 walikutana tena na Wydad akiwa na Mouloudia, ambapo katika mchezo wa kwanza wa Februari 28, 2019 alipasuliwa 3-2. Lakini zilipokutana tena Julai 29, 2020, zilitoka sare ya goli 1-1 kabla ya kuondoka Oktoba kujiunga na Difaa. Na hapo hapo tena sasa Disemba 9, 2020 alikutana tena na Wydad kwenye mechi ya ligi na kupoteza kwa 1-0, lakini baada ya hapo alikutana nao tena Juni 9, 2021 kwenye mechi ya ligi na kupoteza tena goli 4-2. Hata hivyo alilipa kichapo hicho kwenye mechi ya marudiano iliyopigwa Disemba 8, 2021 kwa kushinda goli 2-1, na msimu uliofuata akafungwa 2-1 na Juni 22 kisha akafukuzwa na kukimbilia kule RS Berkane. Lakini akiwa Berkane 2022 Benchikha alikutana na Wydad mara tatu, akianza kwa kufungwa 2-0 kwenye mechi ya ligi.